Na kwenye The King of Hearts pia niko na SHADEE Weris. Mambo vipi?
Papa mama mzima.
Mzima. Can you rotate for me a little? Woo! Nani huyo amekuvalisha?
Mimi mwenyewe tu.
Haki ya Mungu.
Yeah, sure.
Mara ngapi unatumia muda gani kukaa kwenye na kwenye makeup and all that?
Tano, dakika 5, yeah. Tano pia. I don't take a lot kwenye kuvaa.
Kweli.
Yeah.
Kwanza nikupe hongera, kitaani watoto wa kike wengi wanakutilia jicho kama mfano, which is very good. Hongera sana.
Thank you so much. Thank you so much.
Upo kwenye game ya utangazaji, I can say ya burudani kwa miaka mingi sana. Tell me about it. Ni mara ngapi unashuhudia event ya msanii anaandaa watoto wa kike peke yao ndo wanahudhuria?
Oh my God, hii ni ya kwanza. Yeah, sijawahi. Sijui. Kwenye kumbukumbu zangu hii ni ya kwanza na ni kitu kizuri kwa sababu we all know kwamba Jux anaimba nyimbo za mapenzi. Watu wa kike wanapenda nyimbo za mapenzi. Watu wa kike wanapenda mapenzi. Tunapenda mapenzi, yeah. Kwa hiyo Jux akiimba nyimbo za mapenzi tunaona kama tumeimbiwa sisi, anaimba maisha yetu ya kawaida kwamba tumetawaliwa na mapenzi. So I think amecheza na akili zetu. Yeah.
Hongera sana. Aside being mtangazaji au media personnel, I believe wewe ni fan wa muziki. So tell me, unategemea nini leo?
Hii sio mara yangu ya kwanza ku attend nani za Jux, events za Jux. Jux ana performance nzuri. Nyimbo zake ni hits. So ukiwa una hits tupu huwezi kuboa. Huwezi boa, utaboaje? Kwa sababu you have hits tupu. Kila ngoma ukipiga unatuimbia sisi watoto wa kike. So shangwe litakuwa ni kubwa. That's all I can say.
Ukiacha kwamba show ya leo ni kitu kilikuwa kinaongelewa kwenye mitandao, nyinyi pia kufungiwa as Clouds Media ni moja kati ya vitu ambavyo vinaongelewa kwa mitandao. I think nilitakiwa kuiweka mwanzoni, lakini kwa sababu sijaiweka, acha niweke sasa hivi. Poleni sana. I would like to know comment yako kwenye hili.
Asante sana. Comment yangu ni we'll be back. Challenges and hakuna kitu kibaya. Ni vitu vizuri tu vinaandaliwa, so vitu vizuri vikiandaliwa lazima kutakuwa na moja mbili tatu ili vitu viende. Kwa hiyo hapo ni kukaa sawa na kusonga mbele. Yeah.
Na kumekuwa kuna trend pia ya watangazaji tu kutoka hapa kwenda hapa, kutoka pale kwenda pale. SHADEE ana plans pia za kuondoka Clouds.
Well, actually hapana. Siwezi kusema I don't know kwa sababu na sijafikiria bado. Clouds has been my family, has always been my family, and it will always be my family. So family first, and I'll always be there for my family. Kwa hiyo mpaka sasa hivi bado, kwa sababu sijafikiria.
That is saying hakuna deal iliyokuvutia.
Hakuna dili lilonivutia, so maybe we'll try harder. Yeah,
Ila kuna uwezekano ulishawahi kuwaza kwamba maybe naweza nikaondoka hapa, eh?
Haya, mimi nikiondoka Clouds niende, oh my God, niende wapi? Somewhere else outside the country, Tanzania, niache Tanzania niende huko Marekani, ma BET huko mambele ma BET levels zingine, yani nenda katangaze ma Grammys. La hicho ndo labda naweza nikasema, lakini for the time being hapa labda kuwaza goals zangu ni kwenda further. Umeona kama nilivyokuambia, let's say BET, naenda sijui wapi huko ma wapi wapi huko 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 mambele.
Nice. Nzuri sana. Leo ni show ya kuenjoy, so nisikusimamishe sana. Lakini SHADEE yupo kimya sana kwenye mahusiano yake kiasi kwamba watu tunahisigi yuko single. Is she single?
No, I'm not single. I have a boyfriend, nampenda sana, and mahusiano yangu yaliyopita yalinifundisha niwe kimya. Ukiwa kimya kwenye mahusiano yako ndo kama hivi, hujui kama I'm dating ama I'm not dating, because mimi nikiona cha jamii nitakachokifanya kitaleta effect kwenye jamii, kama ni kizuri ama kibaya. Kama ni kibaya, nikija nikiachwa huko, kaachika, ameachika, ana stress, ni kitu kibaya sana. Watu kukiongelea vitu kama hivyo vinazidisha stress. Kwa mimi kitu ambacho nimejifunza ni kwamba move in silence. So lazima umuonyeshe mpenzi wako nyenyewe, ili mkipendana huko chumbani, mkipeana mapenzi inatosha.
Unanionyesha kama yani una furaha sana kwenye mahusiano.
Ai, ai, ai.
Don't tell me. Mapamiapan bado mapya.
Eh? Miaka 3.
And you're happy like that?
Yeah, Very happy every day ni mpya mpya, kila siku anakuwa ni mapya. Yes, changamoto zipo, tunagombana, but all I can say, I'm happy with my relationship.
Ni media personal pia?
Hayuko media personality, hajulikani, sio mtu yoyote kwenye industry. That's why imekuwa ni furaha kwangu.
Na hauna plans za kumweka hata kwa bahati mbaya?
Labda tukioana, na tukioana nitafikiria either niweke mkono pete ya harusi nimeolewa, au nimweke amevaa kanzu yake lakini nimfiche. Yeah.
Nipe hasara tatu za kudate na mtangazaji mwenzio au mtu ambaye yupo kwenye media.
Mkidate na mtu kwenye media, mafaili wawili hawezi kukaa zizi moja. Na mkiamua kukaa zizi moja, kila siku mtakuwa mnapigana. And actually kwa sababu kila mtu ni mkubwa. Umeona, wewe na mipango yako mpaka mimi unielewe inakuwa ni shida, na mimi na mipango yangu mpaka unielewe inakuwa ni shida. So nyote mnajulikana, mkifanya jambo mfano wa huyo ataongea, mfano wa huyo ataongea, itakupa stress wewe. Hakuna kitu kibaya kama social media, watakuattack, utazidi stress.
Nilikuwa nakwambia hili litakuwa swali la mwisho. As more you are...
Usijali, usijali.
Okay, hiki ulikipitia wakati una date na mtu ambaye yupo kwenye media?
Nilijua tu utakuja huko. Sijai kudate na mtu ambaye yuko kwenye media.
For real?
Yeah, for real man.
Hadi yule mwenetu naye ama hata mwenetu naye
Ah, no, mwana yupi? Mimi sijai kudate mtu ambaye yuko kwenye media and I will never date a person ambaye yuko kwenye media. Mwana yupi? Sam, kwani mimi na Sam tushai kudate jamani?
Sam tena. Yule jamaa ilikuwaje kwani?
Jamaa gani?
Si yule nani?
No. No. Oh, okay. No, sipendi, sitaki kuiongelea hiyo kwa
Ile ishawahi kutokea.
mahusiano yangu hayo unajua hayo yalikuwa ni past na sio poa kuongelea mahusiano ambayo ameshapita because utakuwa ambaye huja move on. Umeona, lakini uki move on you don't want to talk about the past. Lazima kila mtu ana past zake. Kama nilishai kudate mtu ambaye yuko kwenye media, whatever the case is, that was my past.
SHADEE anaringa sana. Anajikutaga yani umbea wote yeye ndo anao. Kwanza yule SHADEE maneno maneno ya Clouds ukisikia mtaani ujue ni yeye. Ana mdomo sana yule. Huyu SHADEE yuko hivyo eh?
SHADEE anaongea sana, anaongea kiherehere kweli, kiherehere, but sio snitch. I'm not a snitch. Mimi naongea sana and I'm fun to be with kwa sababu na maneno mengi nitaongea, nitapenda kuchamba. But I'm a loving person. Sina umbea kwamba nitatoa maneno huku nitoe nipeleke kule, but ukiwa na mimi nitakupigisha story nyingi sana mpaka utachoka. Kwanza naongea sana, nikiingia sehemu utajua tu SHADEE ameingia, ni fujo kwenda mbele. But I'm not the person ambayo nitachukua maneno haya nimpeleke kwa mtu huyu. Ukikosea nitakuchamba. Kwa nini umefanya hivyo? Kwa hiyo ulikuwa unafanya hivyo kwa nini? Huyo ndo SHADEE. Na I'm very sure my friends wananijua hivyo. Bas.
Havimbi wala nini?
Kwanza kuringa sijui. Sijui kuringa. Mimi sasa mimi nacheka. Sasa mimi na smile. Sasa mimi na smile japokuwa huwa nakasirikaga ndio, lakini mimi nikionana na watu I'm always smiling. Napenda kumfurahisha mtu, inakuja automatic, si kama napenda, inakuja tu automatic kwa that's social. Huwezi kuboeka. Naweza nikasema huwezi kuboeka. That's I can guarantee you.
Let's wind up. Nipe list ya master watangazaji watatu wa kike wakali sana kwako. Wa kwanza
Mimi mwenyewe. Mimi mwenyewe. Mimi mwenyewe.
sasa kwa siku hakuna mtangazaji mkali mwingine.
Oh no, lazima na appreciate wadada ambao wanafanya vizuri. Of course, wa kwanza mimi hapa. I'll go with mommy, I'll go with Mina Ali. Yeah, sure.
Media peke yake yani Clouds tu.
Oh, Clouds. Unataka na wengine wa nje. Ukiachana na mimi hapa, I'll go ukiachana na list yangu ya Clouds, mimi, Mina Ali, mami. Ukienda kwenye media mwingine, TVE, nimemwona yule dada ambaye tumefanya interview
Anaitwa an independent. Ana independent.
Ana, she's fine. Alia wa Wasafi, she's fine. Nani tena mwingine?
Watangazaji wa kike wachache sana eh?
Wachache sana. Waliobaki Zamaradi, Salama Jabir, Dina Marious.
Those are the people I've been looking wakati nakuwa kwenye industry, because kama wanavyosema nimekuwa kwenye game kwa muda mrefu sana. Those are the people ambao nimekuwa nikiwaangalia, especially Salama. Dina Marious amenikuza. Zamaradi has always been there. Ukija kwenye this new school, we have Mina Ali, we have Mami, we have Alia from Wasafi, we have Anna. So unakuta watangazaji wa kike watazidi kuja na wataangalia hawa waliopita wana wa inspire. Huwezi jua, pengine huko sehemu nyingine kuna mtu ananiangalia mimi, I wanna be like SHADEE. Now SHADEE anani inspire. You never know. Anything else?
Nothing else actually. Nadhani I'll need to find you tukae chini tuongee kwa ukubwa kwa sababu we have a lot to talk. Umependeza sana. Anything you wanna tell us?
Oh, mashallah, I don't have anything to say. Keep on supporting me.
Shemeji yetu anaitwa nani?
Anaitwa Burna Boy.
Bana boy. African Giant ama?
I'm like a giant.
Asante sana kwa muda wako. Hongera pia kwa kutuwakilisha Nigeria.